Sheikh Muhammad, katika maisha yako umepitia historia nyingi sana.
Naam, ndio.
Kipi ambacho kila uchao kinakuumiza zaidi?
Katika hivi vitendo vya kimaadili au vyovyote vile.
Yani moyo unajua unapokea mambo mengi sana.
Ndiyo.
Ni kitu gani ambacho kila uchao kinakuumiza sana moyo wako?
Mimi kitu ambacho kinaniumiza moyo ni katika masuala ya wakati nataka nipose, kwenye masuala ya kutaka kuposa, kwa sababu nilimwandaa, kuna mchumba wangu nilimwandaa. Mimi ni mwalimu wa madrasa.
Yani moja ya kitu kinachokuumiza moyo wako mpaka dakika hii, sekunde hii ni yani ni hebu nataka kuanzia hapo, ni
Ndio. Ndio. Ni hicho, kwa sababu ni kwenye swala la uchumba. Taka kuposa mchumba ambaye kwamba mimi nampenda na kimaadili na kiyoyote, lakini baada ya kupeleka posa nikakataliwa, mpaka nikaenda nikaoa mke ambaye kwamba sisemi kwamba simpendi, kwa sababu nampenda hadi niko naye, yani ambaye kwamba sikumtarajia. Swala hilo kila siku nikikaa waga linaniumiza kichwa sana.
ulienda kumposa aliolewa au bado yupo?
Ndio. Wakati huo bado hajaolewa na alikaa nje. Mimi wakati naoa bado pia hajaolewa. Niliambiwa kwamba anasoma. Niliambiwa anasoma shule. Kama mimi ninasoma madrasa kipindi hicho. Wewe bwana, mwisho wa siku lakini nilichogundua kwamba sisi walimu wa madrasa mara nyingi ukimwona binti wa kike usema mimi huu namtaka, watu wanaketi chini kukudiscuss kwamba unamuoaje huyo.
Lakini ustazi kama unavyomuona na ndevu zake za kimataifa, lakini ana lake jambo kama ambavyo umeweza kumsikia kwamba yani alienda kuposa ama kumposa binti, lakini mwisho wa siku akawa hakukubaliwa.
Ndio.
Sasa kile kitendo mpaka leo hii ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka ya juzi.
Yani mwaka juzi hapa ukaenda kumposa mtoto wa watu, ukaambiwa wewe, yani uliambiwa kwamba hawakutaki, una pesa, hebu
Mwaka juzi tu hapo. Nikakataliwa. Tena ilikuwa hivi, walikuwa mabinti wawili na wote walikuwa ni wanafunzi wangu, nawasomesha madrasa.
unafundisha mwenye madrasa.
Unawafundisha mwenyewe, nimewalea na nawafahamu vizuri. Kumuona ukasema huwa ananifaa. Nikamtuma mzee, nenda pale peleka posa. Kule akababaishwa babaishwa kama mtoto anasoma. Nilimvumilia yule binti, alikuwa anasoma form 1 mpaka akamaliza form 4. Akaenda form 6 nikamsaidia. Yaani nimemsaidia kwenda form 6 mpaka anakwenda chuo. Kwenda chuo nikamvumilia mpaka amemaliza chuo. Mpaka anakwenda naambiwa bado bwana, kwanza subiria.
Lakini wazazi wakati walikuwa wanajua kwamba unamsomesha?
Wanalifahamu vizuri, wazazi walikuwa wanafahamu vizuri kwamba mimi nilikuwa si kwamba namsomesha, nilikuwa nampatiliza.
Okay.
Nampatiliza kuto kuingia katika masuala ya kitamaa tamaa. Nilikuwa nampatiliza.
Kwa hiyo kwanza ukampiga kitabu kwanza, akakubali kabisa, elimu ikajaa vizuri.
Kabisa. Akakubali kabisa kitabu. Elimu imejaa vizuri tu.
Mwisho wa siku akasema huyu ananifaa, lakini ukaenda huku ngoma
Aya, huyu ananifaa. Hakuna kabisa. Baada ya hapo nilipata binti mwingine mwanafunzi hivi. Kwenda naye nikapeleka posa ile ndio ikakataliwa live, kwa nikaambiwa wewe huna uwezo wa kumuoa huyu, kwa sababu yule mwenzangu alikuwa kidogo ni mnunuzi wa vumbi. Akaambiwa bwana hapana, wewe huyu hakufai. Ikawa kuna timu Ustaz Muhammad na timu yule bwana mnunuzi. Mwisho wa siku yule binti kaghilibiwa, kamkubali yule. Yani ikawa vichungu vimeniingia.
Pole sana. Pole sana Sheikh wangu.
Asante sana. Asante sana.
Sema mimi nazidi kutabasamu.
Asante sana. Asante sana.
Ni Sheikh Muhammad ambaye tumeweza kutamatisha naye katika siku ya leo kutokea kule Monga Vyeru. Ana mengi zaidi, lakini tutosheke na hayo, na niseme kwamba Allah mlipe kila la khairi. Alichomnyima hiki anachokisema kwa sasa huenda haikuwa riziki yake. Unajua wakati mwingine unaweza ukakaa sehemu ukawa unagombania kitu, lakini mwisho wa siku ndani yake kikawa chenye shari. Sasa pengine Allah kutompa yule ambaye yeye alimtaraji, huenda huwezi jua Allah alikuwa na makusudio gani, lakini Allah anasema anapokuondolea kitu kizuri zaidi unachokitaka wewe, unapomuomba baadaye au badala, anakupa kilichokuwa bora zaidi ya kila ambacho wewe pengine ulichokitaraji. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa yale ambayo ameweza kuyazungumza, na Mwenyezi Mungu amjalie huyo mke aliyekuwepo naye sasa hivi ampende zaidi na wazidi kupendana. Lengo ni kwamba wazidi kudumu katika ndoa yao iliyokuwa njema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala watangulie fi dunia wal akhir. Niseme wajazakumullahu khairan bi khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumefika tamati yetu ya kipindi chetu, na wakati mwingine tena biidhnillahi azza tukutane tena insha Allah taala. Mimi naitwa Nasir, cameraman Samiri Sampos.